Mwenyekiti wa CAF Profesa.
Asante sana, na mimi nianze kwa kuwapongeza waandishi wa dira, wamechukua mawazo yetu mengi tu, na kwa kweli ni andiko zuri. La kwanza nalotaka kusisitiza, kuna mambo ambayo yamo ndani ya dira lakini katika utangulizi hayajasisitizwa, kama vile swala la demokrasia ambalo limo limeelezwa vizuri, lakini pia kwenye demokrasia na hasa sisi ambao tumetoka kwenye maumivu ya serikali za mitaa, swala la uchaguzi ulio huru na wa haki liweze kuingizwa. Ile demokrasia unapoizungumza uzungumzie pia na uchaguzi ulio huru na wa haki. Na vile vile tumezungumzia humu katiba inayotokana na mwafaka wa kitaifa. Sasa hili ni jambo ambalo kiutekelezaji liweze kutekelezwa mapema iwezekanavyo. Na kwa sababu dira inazungumzia malengo ya ujumla, kuna mambo mengi ambayo tunayazungumza, mengine hayo ya sasa yataingia katika mipango. Lakini kuna swala ambalo Mwajojele kalizungumzia hapa mchungaji, la idadi ya watu 140 milioni ifikapo mwaka 2050. Maana yake kwamba ukuaji wa idadi ya watu utaendelea kuwa katika kiwango cha karibu 3% kwa mwaka. Hivi sasa ukitazama sensa iliyopita na sensa ya kabla yake, ukuaji wa watu ulikuwa ni 3.2%, ambao ni ukuaji mkubwa sana. Sasa ikiwa kama tutalishughulikia swala zima la mimba za utotoni, kina mama wakaweza, wasichana wakaweza kwenda shule na kumaliza alau kidato cha 4 na kuweza kupata elimu zaidi ya hapo, utakuta kwamba idadi ya mama anazaa watoto wangapi itapungua, na inawezekana kabisa ukuaji wa idadi ya watu ikiwa kama wanawake wasichana watawezeshwa, idadi ya ukuaji ikaweza kupungua ikawa labda 2.7%, 2.6%. Kwa hiyo hiyo 140 ina assume kwamba tutaendelea kukua kwa 3% na hivyo. Na pia umezungumzia swala zima la kipato cha wastani, na tunatumia haya makundi ya kuwa nchi yenye kipato cha kati cha juu, na umezungumzia pale, nazungumzia dira kama dola milioni 4,700 kwa kila Mtanzania. Inahitaji hili pia uliweke vizuri kwamba kwa bei za miaka hii ya sasa, kwa sababu Benki ya Dunia inatumia wanaoita hii ya utaratibu wao wa kuweza kugawa hizi nchi katika mafungu mbalimbali. Kwa hiyo hilo niliona ni muhimu, lakini katika dira iliyopita kuna jambo moja ambalo lilisisitizwa kwamba tuna tatizo la, kwa Kiingereza waliandika non-implementation syndrome, kwamba Watanzania tuna tatizo kwamba tunaweza tukawa na mipango mingi na maelezo mengi, lakini utekelezaji inakuwa ni mtihani, na hilo ni swala ambalo linahitaji pia liweze kushughulikiwa. Lakini pia katika uchambuzi wenu mmeeleza kwamba bado makusanyo yetu ya kodi ni madogo ukilinganisha na pato la taifa, lakini tayari kwa kuweza kupambana na jambo hilo la elimu kusudi tuweze kuwa tunajua kwamba tunapotoa mchango lakini fedha hiyo inatumika vizuri zaidi. Mambo mengine basi vizuri.
Kuna taaluma tofauti, washi, sijui uchomeaji katika pale shule ya msingi. Bwana. Kwa hiyo tulikuwa mtu unaingia katika fani ambayo wewe umeona kwamba imekuvutia pale pale shule ya msingi. Na ni kweli ulikuwa ukimaliza shule ya msingi unakuwa na msingi kweli wa maisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikizungumza hivyo msingi wangu wa maisha nimeupata katika shule ya msingi.
Kwa sababu niliamua kuingia katika fani ya uchongaji, na ilikuwa wakati wa likizo zile tunakwenda shule, tunaacha kukaa nyumbani, mnaingia katika yale masomo na mwalimu pale, alafu mnapata tena vile vile na senti mbili tatu. Mimi ilikuwa wakati wa likizo, mzazi wangu alikuwa hangaike kunitafutia uniform eti shule ikifunguliwa. Bana, ilikuwa napata pale pale shule. Sasa unakuja kuona sasa hivi vijana wetu wa elimu ya msingi wakitoka hana cha kuweza kufanya ili aweze kuendesha maisha yake. Kwa hiyo ni wakia elimu ya msingi jina, hakuna elimu ya msingi ya kweli ambayo mtu akimaliza msingi tu aonekane ana msingi wa kujitegemea. Sasa hebu labda itizame hiyo katika kuwajenga vijana kuanzia katika shule ya msingi wawe na cha kufanya. Mwisho nafikiri
Kengele yako hiyo mheshimiwa.
Mwisho katika mtaji, nimeona kuna baadhi ya mikakati humu, lakini kama nilivyosema kwamba tutaendelea kupitia vizuri, na nikikaa na wenzangu huko katika vikao vyetu, basi tutawasilisha nafikiri mchango wetu uliokuwa umekamilika vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Meza yetu hame. Naomba tuhamie hapa. Mike hapa. Karibuni meza hii. Mkipa sasa usipendelee.
Changia.
Na nataka kuchangia mpe mzee Cheo. Tuone kama tumeweka kujaza watu mapesa kama yapo ndani.
Kwanza nifanye jambo la kibinadamu, nalo ni kuwasifu sana kwa kazi nzuri ambayo haisemi vizuri.
Hiyo nani mic jamani, unaomba mpe mzee Cheo mic nzuri. Ningetaka kusikia maoni yake.
Okay. Unataka unisikie? Nirudie, Aisha. Mnanisikia?
Sasa hizi unasikika, yes.
Nirudie jambo la kibinadamu kwamba mpaka hivi sasa mmefanya kazi nzuri.
Asante.
Hongereni. Na ndio maana unasema Tanzania ni mahali pa Bongoland, na kweli Bongoland imejidhihirisha katika maandishi yenu. Hilo la kwanza. La pili, umezungumza Mheshimiwa Waziri juu ya kinga, na last time tulipokutana nilizungumza hili jambo. Kweli mmeenda mpaka ngazi ya sheria. Kwa maoni yangu mngeenda mpaka ngazi ya katiba, kwa sababu ni jambo la muungano. Basi mtu akitaka kugeuza iwe two-thirds majority kutoka Zanzibar and two-thirds majority kutoka bara. Mimi naona ile italeta kinga iliyo nzuri zaidi kuliko kuishia kwenye ngazi ya sheria. La tatu, juzi nilikuwa naangalia television nikaona idadi ya vijana wanaomaliza chuo kikuu na makofia yale mazuri na majoho, lakini inasikitisha, tens and tens of thousands vijana wanakwenda mtaani. Yaani tunatengeneza jeshi la wasomi wasiokuwa na kipato. Hii ni hali ambayo kwa maoni yangu ni hatari kubwa sana kwa nchi yetu. Ningependa dira izungumze zaidi, na kama sio kwa dira, angalau kwa mikakati kwamba tunatatua namna gani hili tatizo. Mimi kwa upesi nilikuwa nafikiria labda hatujaweka umuhimu wa polytechnic. I think kuna haja ya kuangalia hilo jambo. Jambo la tatu, kabla huyu ndugu yangu hajanipigia kengele, tunazungumza sana juu ya sekta binafsi kwa injini ya maendeleo, lakini nimesoma kwa haraka Mlioandika sijaona kwa kwamba sekta binafsi imepewa umuhimu unaostahili. Mimi ningependa kuona zaidi katika mambo ya kibiashara, less government. Bado kuna too much government kwa mambo ambayo individuals wanataka kufanya katika nchi hii. Labda mngeliangalia hilo jambo ili kuweka kweli mikakati ya kuhakikisha uchumi unakuwa shirikishi, lakini shirikishi ni mtu binafsi ndio anashiriki. Ni hizi kuzungumza tutajitegemea, tutajitegemea nani? Vizuri uzungumze Nyongo atajitegemea. Kwa hiyo hiyo ningependa kuona zaidi inazungumzwa. Sitaki kurudia jambo la demokrasia, lakini hili ni jambo la maana sana. Leo hii nilikuwa naangalia mambo ya kwetu kule. Tumemaliza uchaguzi juzi, lakini mpaka hivi sasa wenye viti watatu wameshawekwa ndani kwa kuiba mbegu za pamba. That is the type of people ambao tunaelect sasa hivi. Tukiendelea na mtindo huo, hii dira ni maneno tu, hakuna watendaji. Kwa hiyo hilo jambo la demokrasia lingeangaliwa sana. Nimepitia pia kuna viashiria vibovu ambavyo bado hatujadili navyo sawa sawa, navyo ni rushwa. Rushwa haijasemwa sana katika dira. I think hili jambo lingesemwa vizuri, watu wakatwe vichwa kwa kutoa na kupokea rushwa, kwa sababu inatuharibia kila mahali, inatuharibia mahakamani, inatuharibia kwenye siasa, everywhere, inatuharibia hospitali. Kwa hiyo ningependa kuona rais mmoja kichaa aje adili na hili jambo kwa ukichaa wake, kuhakikisha nchi hii iko rushwa free, ili kweli pawepo na haki. Na bila haki, najua bwana haki yuko pale, bila haki hakuna nini. Nilikuwa nafikiri ungenisaidia pale, lakini hakuna haki, hapawezi kuwa na amani katika taifa hili. Niishie hapo.
Asante sana. Asante sana. Kuna chama kingine hapo?
NLD. NLD.
NLD, karibu.
Mimi mwenyewe kwanza nichukue nafasi kujipongeza kwa kutunza muda. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwapongeza. Jina naitwa Doyo Hassan Doni, katibu mkuu wa NLD. Mimi naomba kwenye dira, mtazamo wangu, kwa sababu haya ni kuhakiki maoni yetu, kimsingi kilichojadiliwa na viongozi kwa asilimia kubwa ndicho ambacho kimeletwa. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu upande wa serikali, lakini kikubwa haya sasa asiishie kwenye mjadala, basi yakawe ndio ajenda yetu katika kuweka sawa dira yetu ya nchi. Mimi kwa maoni yangu katika eneo la utunzaji wa mazingira tuongeze mila na desturi. Wakati sisi ni wadogo, misitu ililindwa na mila na desturi. Unaambiwa kwamba ukienda kuchukua kuni au kukata mti mkubwa uchinje kondoo au mbuzi. Misitu ilibaki kuwa salama na hali ya hewa ilikuwa nzuri, misimu ya kilimo ilikuwa inatabirika. Sisi ukanda wa Tanga ilikuwa tunaambiwa kwamba ikifika Februari 5 au 10 lazima watu wapande. Lakini sasa hata utabiri wa hali ya hewa wanakosea kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ilikuwa naona kwamba kuna eneo ambalo tunaweza tukaliacha katika kuweka dira yetu, mila na desturi, Ilikuwa natamani kama ingekuwa eneo katika maeneo ambayo tunakwenda kuyawekea utaratibu katika dira yetu ya taifa. Hili la kwanza. Lakini la pili, kuna watu muhimu ambao tumewaacha kwenye hii dira katika mkazo, japo wamepitiwa juu juu. Vyombo vya habari vingekuwepo katika yale maeneo, katika eneo la 6.1 katika ile misingi, na lenyewe lingeenda kuwekwa pale kwamba uhuru wa vyombo vya habari kuimarishwa au kuwekewa misingi madhubuti, na wenyewe wasiwe wanahangaika hangaika, hawana pa kukaa. Unajua sekta ya habari mpaka sasa hivi katika nchi yetu haina mifumo maalum. Mimi wakati mwingine nahojiana na waandishi katika vyombo vyao, wengine hawana mishahara, na ni watu muhimu ambao tunawategemea kukuza maendeleo yetu na kukuza taarifa zetu, na wenyewe ni sehemu kubwa sana katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Kwa hiyo kwenye dira hii ya taifa, mimi kwa mawazo yangu, sekta ya habari ingepewa nayo namba kwenye dira ya taifa, iweze kuwa nao ni msingi kama misingi mingine ya kutuwezesha kwenda nayo katika dira yetu ya taifa. Asante sana, dakika zangu zimefika.
Nashukuru sana bwana kwa kuwasemea waandishi wa habari. Na wewe kuwa timekeeper mzuri kabisa ujenzi.
Asante na mimi nashukuru.
Karibu chama kingine.
Kwa majina naitwa Ahmad Mohamed Ibrahim, ni katibu mkuu wa chama cha UPDP. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nishukuru sana kamati ya biashara ambayo ilipita kuchukua maoni ya watu mbalimbali. Kwa kweli wametutendea haki. Walifanya kazi yao vizuri sana. Takriban maoni yote ambayo tumeyatoa tunayaona hapa. Ila hii ni kawaida, hata kesho mkituita tena tutasema mengine. Alimradi jambo hili limeandikwa vizuri mno. Na kwa kweli limekuwa mkakati mzuri vile kwamba litaenda bungeni ili kila mmoja kati yetu awe ni mtekelezaji wa dira hii. Hili ni jambo zuri sana. Katika kifungu 332 limezungumzwa swala la afya. Mheshimiwa Waziri, hichi kifungu pamoja na mambo mengine, lakini kinazungumza kwamba tunataka kuwa na jamii yenye afya bora. Yaani Watanzania wawe na afya bora. Mimi nataka nizungumzie kidogo kwamba jambo hili ni zuri na tuangalie kwa undani ni mafungu gani ya Watanzania angalau serikali inaweza kutoa kipaumbele katika at least kuwasaidia kama wazee ama mama wajawazito. Nafikiri vifungu hivi pamoja na kwamba mmeboresha vizuri, lakini wapewe kipaumbele ya kupewa misaada kulingana na gharama za wakati tuliokuwa nao, at least watu hawa waweze kupata msaada. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa andiko hili.
Asante sana mwenyekiti, asante sana. Kuna chama kingine meza?
DP anasema.
Basi twende meza ya nyuma kule. Ya nyuma, hiyo ni ya wataalamu, ya nyuma kabisa.
Asante. Kwa jina naitwa Richard Shedra Kilimo, ni katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party. Kwanza nimekuwa na furaha sana kujadili hili swala kwa sababu ni swala ambalo limezungumzwa sana kwenye midomo ya wanasiasa, kwenye midomo ya wataalamu, wakiamini kwamba ni swala ambalo haliwezi kufanyika. Kwa hiyo napongeza sana maamuzi yaliyofanywa kwa ajili ya kuandaa hiki kitu, kwa sababu kimetatua matatizo mengi ambayo watu walishachukulia kama ni dili ya kuzungumza. Lakini pili, pamoja na hayo, niseme nilivyoelewa mimi, dira ya taifa ya maendeleo sio ya utawala uliopo, ni ya utawala wowote utakaoingia kutawala nchi hii, ni lazima afuate hayo maelekezo tuliyotoa. Kwa hiyo tusije tukaamini kwamba kama kuna weakness zipo, lakini maelekezo ndiyo hayo, kwamba yoyote atakayetawala hii nchi ni lazima afuatilie hayo. Kwa hiyo nikishaelewa hivyo, sijasoma sehemu ambayo inasema Kuboresha baada ya kupitishwa, ukiona kwamba ili kufikia malengo kuna kuboresha ambako lazima kufanyike ili nishinde, sijaona mahali panaposema huruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba hii dira haikatazi kufanyiwa marekebisho na utawala uliopo, ili mradi malengo yawe ni kufika kule ambako dira yenyewe inaelekeza. Kwa hiyo sasa ikishafikia hapo, mimi naamini kwamba kwa muda tulionao wa kurekebisha tutarekebisha, lakini twende tukijua kwamba huu ni mwanzo mzuri, tutarekebisha. Na kama kuna katazo lolote la utawala kwamba ili afikie malengo anatakiwa kuna vitu ameona vitamsaidia hawezi kuvitumia, basi tuambiwe. Lakini mimi naamini kwamba hiyo imo na itaendelea kufanyika. Kwa hiyo nashukuru kwa mwanzo mliofika. Hayo yote mliopendekeza ndiyo malengo tunayotaka tufikie. Kwa hiyo tunawaomba watawala wajitahidi, watakaopata nafasi wajitahidi kutufikisha kwenye malengo, na akiona hawezi kufika, kuna njia nyepesi pia aruhusiwe kuipitia. Asanteni sana.
Shukrani, asante sana. Kuna chama kingine meza hiyo? Okay. Asante.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Waziri.
Naitwa samahani. Mheshimiwa Waziri, samahani sana, mniwie radhi. Naitwa Majalio Kiara, ni katibu mkuu wa chama cha Sauti ya Umma SAU. Awali yote nipende kuwapa pole ndugu zetu wa tume kwa kuondokewa na katibu, kwa kuwa ndio kikao cha kwanza toka mwenzetu atangulie mbele za haki. Basi nichukue nafasi hii kuwapa pole, lakini pia niombe radhi, nimekuja kuchelewa kidogo. Kwa kuanza kuchangia ni pia ni mshukuru na niungane na wazo la mzee wangu mzee Cheo kwamba kuna haja ya kuweka sheria kali sana kwenye baadhi ya mambo ambayo ndio yanatukwamisha katika mipango mbalimbali ya maisha yetu. Ipo mifano mingi duniani ambayo imesaidia sheria kali ikiwemo watu kunyongwa, imesaidia sana kuweza kuleta maendeleo na kunyoosha mambo. Lakini pia nirejee katika kurasa ya 7, malengo ya dira. Ile lengo namba 2 sikuweza kulifahamu vizuri linavyosema kuimarisha maendeleo sawia kimikoa. Labda nitaomba kupata ufafanuzi kidogo hapo. Alafu kuna swala la population. Dira ni kweli idadi ya watu lazima itaongezeka, na dira imejipambanua hivyo kwamba tafikia watu angalau milioni 140. Tunapendekeza na wengi watakuwa mijini. Tunapendekeza na tunaona ipo haja kubwa ya kuanzisha miji midogo midogo. Mfano labda kwa mkoa wa Pwani. Unajua mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda zaidi, basi inaweza kutengenezwa mji wenye square mita kilomita kadhaa, mji wa kiserikali ukawa na viwanda, lakini pia ukawa na makazi ya ghorofa ambayo yatachukua eneo dogo. Tukatengeneza mji ili watu wasije zaidi Dar es Salaam, basi wawe kwenye kamji fulani, labda Mlandizi kukuwa kuna mji pale, lakini tukafanya hivyo na maeneo ya Mtwara, tukafanya hivyo Ruvuma, tukafanya hivyo Rukwa, ili sasa kuondoa ule msongamano, watu wote wasio wanakuja kwenye majiji makubwa kama ilivyo Dar es Salaam na majiji mengine. Lakini pia ukirejea kifungu kile cha 3.1 sambamba na kifungu cha 335 katika swala la nguvu kazi na malezi na maadili, hii kweli ni changamoto kubwa sana na tunashiriki wenyewe kuikuza kwa kufuata mfumo wa maisha wa wenzetu. Nafikiri tungewezekana kufuata mfumo hata wa Waarabu kwamba mama baki nyumbani kumwandalia na kumlea baba na familia, na hisi tungeweza tukawa bora zaidi kuliko mfumo huu, baba anatoka na mama anatoka, wanatoka asubuhi wanarudi usiku. Malezi ya vijana hawa anaachiwa nani? Maadili anaachiwa nani? Kwa hiyo ipo haja ya kuangalia, ikiwezekana labda hata wakina mama basi Wapewe hata muda wa kutoka kazini mapema kama anavyokuwa kwenye uzazi, at least masaa mawili kabla watoke nyumbani makazini mapema ili wakaweke sawa mambo kule majumbani, ikiwa sambamba na malezi. Sambamba na hiyo, kuna haja sana kuangalia kwenye mambo ya viwanda vya vinywaji.
Muda wako. Yako mheshimiwa hiyo.
Viwanda vya vinywaji ni changamoto sana kwenye hili na vinaua nguvu kazi kubwa sana ya taifa letu. Kuna haja mpango huu kuweza kuangalia na kudhibiti wingi wa hivi viwanda, lakini pia hata haya mabaa yamekuwa sasa ni kero. Nakuwa kama tunatengeneza taifa la walevi, badala watu kukesha kwenye kazi, watu wanakesha kwenye ulevi na unywaji pombe, wanashindwa hata kwenda kukuzalisha. Inaleta changamoto sana.
Mwenyekiti, asante sana, muda wako umeisha.
Nakushukuru mwenyekiti, basi vingine nitachangia maandishi.
Chama kingine meza hiyo?
UPDP. Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Waziri, mimi nashukuru sana kupata nafasi hii. Ningependa pia kupongeza
jina na chama.
Mimi naitwa Twalib Ibrahim Kadege, mwenyekiti wa chama cha United People Democratic Party UPDP. Katika mpango huu wa dira kuna vitu ambavyo ningependa kuchangia ambavyo kidogo vina bado sijaviona vizuri, hasa swala la kilimo. Swala la kilimo ni muhimu, na pia kilimo chetu kinaonekana bado kilimo cha jembe la mkono. Na kilimo cha jembe la mkono kwa kweli hakiwezi kututoa hapa tulipo. Bado kitatuweka katika hali ile ile. Kama kuna mmoja hapa mwenyekiti alizungumzia swala la ongezeko la watu. Tusipojikita kwenye kilimo vizuri na kuondokana na jembe la mkono, bado uchumi wetu utakuwa bado hautakaa vizuri. Ningeshauri serikali iagize matrekta ya kutosha ili yaweze kwenda kijijini yafanye kazi kuwapimia ardhi wana kijiji au wananchi kwa eka wanazozitaka, mazao ya chakula na mazao ya biashara, ambayo mazao hayo yatatafutiwa soko baada ya kulimwa na serikali itarudishiwa fedha baada ya kuuzwa hayo mazao ya wananchi. Lakini bado inaonekana kwamba kilimo chetu, Mheshimiwa Waziri, bado ni cha chini, tunategemea zaidi jembe la mkono, na jembe la mkono haliwezi kutuendesha. Kwa hiyo ningeomba zaidi serikali iingize nguvu zaidi kuondoa hili jembe la mkono na kuleta vyombo vinavyoweza kuwasaidia wananchi kulima mashamba ya kutosha na kuvuna mazao ya kutosha na kufanya biashara. Kwa sababu kama alivyosema mmoja kwamba Mheshimiwa Mzee Cheo pale, nilikuwa sasa nimeona vijana wengi wanamaliza chuo kikuu. Sasa wale vijana watakuwa hawana sehemu ya kwenda. Lakini kama itakuwa wametengenezewa mazingira mazuri, wa kule kuna matrekta, mbolea zipo na wamepimiwa eka za kutosha na kusaidiwa mambo ya kilimo na mbolea na mazao na mbegu, watakwenda. Lakini leo hawezi mtu kutoka chuo kikuu akachukua jembe la mkono akaweka begani akaenda akapinda mgongo, inakuwa tatizo. Kwa hiyo tukiwatengenezea mazingira mazuri ya vijana.
Kengele yako hiyo.
Naam.
Kengele yako hiyo.
Haya, anasema tujaribu kufanya hivyo mheshimiwa. Tujaribu kuleta matrekta kwa wenye vijiji ili tuondokane na jembe la mkono. Baada ya kusema hayo, nawapenda kuwapongeza sana. Asante sana.
Watu hawajasikia vizuri chama chako ni chama gani?
Chama changu ni cha United People Democratic Party UPDP. Mimi ni mwenyekiti wa chama hicho.
Kwa hiyo nyewe mmeongea mara mbili sasa. Ndio maana nilikuwa napambana.
Nimeongea mara mbili.
Naomba chama mnaongea mara moja tu, na mpo kadhaa lakini kishaongea mwenye chama basi. Alishaongea mwenzake. Karibu chama kingine hapo. Chama kingine? DP hiyo itakuwa.
Hujakosea. Hujakosea.
Haya, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri pamoja na meza kuu. Naitwa Filipo John Fumbo Barayata Gisesa Gihondogoli. Mheshimiwa Waziri,
Kumbuka zamani ulikuwa na majina 10, yamepungua kidogo. Sawa, endelea.
Hapana.
Si wamenigongea kengele ya majina? Wamenigongea kengele ya majina.
Haya, endelea.
Ila kwa ruhusa yako naweza kuendelea.
Hapa endelea na mchango wako.
Niendelee na majina?
Na ni mchango.
Yapo hata 15 ukiyahitaji. Mheshimiwa Waziri, katika dira hii tunapaswa kuwa wa kweli. Na tusipokuwa wa kweli mbele ya Mungu, kwa sisi tunaoamini tutajibu au mtajibu au tutajibu. Ni miaka 63 ya uhuru. Kwenye dira utaiona kwamba uwiano wa mikoa kama itabaki kwenye makaratasi, kwa yule ambaye ana hofu ya Mungu ajiandae kujibu. Ipo mikoa ambayo iko wazi imeachwa nyuma. Kwenye dira hii mimi nilikuwa na shauri katika marekebisho, yani ipewe upendeleo. Kigoma, Sumbawanga, Mtwara, Lindi, Singida, hata kama huko huko kwa waziri. Ni mikoa ambayo inahitajika katika dira hii ipewe upendeleo, iko tofauti na mikoa mingine. Kama kweli tuna nia ya taifa letu miaka 25 ijayo, basi dira hii naiona ni nzuri kama haitaishia kwenye makaratasi. Jambo la mwisho katika mchango wangu, narudi kule mchangiaji wa kwanza. Maneno matakatifu yanasema msiogope, msiogope. Nchi hii ni nchi tajiri. Yaani mwache kuzaa kwa sababu eti ya chakula. Umevunja agizo la Mungu. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Yaani mnatuletea sera za Marekani, watoto wawili, watoto watatu, mtoto mmoja. Msiogope. Tanzania ndiyo nchi tajiri.
Haya, kengele.
Hapana, hiyo kengele sikilize kwanza. Isubiri kwanza kidogo. Katika dira hii ieleze wazi. Uwezo upo. Uwezo upo. Kila kijiji kupata trekta moja. Na ile trekta iende kwa afisa mtendaji wa kijiji au wa kata. Wananchi hawatapewa bure, pale watachangia kidogo kaela kama mafuta. Kuuza mchele kilo moja shilingi 500 kwa Tanzania ni jambo la kawaida. Na uwezo wa nchi ya Tanzania kupata trekta moja kila kijiji ni jambo la kawaida, inawezekana.
Asante sana. Asante sana. Muda wako umeisha na wengine waongee sasa.
Muda umeisha?
Ndio.
Basi kama umeisha, kama nilivyojitambulisha, naitwa Filipo John Fumbo wa DP, mwenyekiti wa taifa.
Asante sana. Meza hiyo kuna chama kingine? Kama hiyo meza tumemaliza, tuhamia ile inayofuata.
Kwa jina naitwa Ameri Mshindani Ali kutoka NCCR Mageuzi, kaimu katibu mkuu. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea mambo yetu ambayo yaliyotufurahisha, ambayo ni mazuri. Lakini la kwanza niseme mimi hapa nipo katika michezo na sanaa ya ubunifu. Michezo ni sehemu moja kwanza ya afya na pia ni ajira. Halikadhalika inatuletea fedha za kigeni kutokana kama wapo wachezaji wetu wazuri ambao waliotoka hapa Tanzania wakaenda nje.
Hiyo kwanza tupongeze kwa hilo, lakini kwamba tujiulize katika hii michezo, hivi viwanja vyetu tulivyokuwa tunavyo leo tunavijenga kwa mambo mbalimbali, lakini je, hatuoni kwamba tunaua hii ajira na afya? Hilo la kwanza. Na tunaambiwa kwamba unapokata mti lazima upande mti, lakini kwa nini sisi tunapofanya shughuli nyingine za kijamii lakini viwanja vile hatuvirejeshi? Hilo la kwanza. Kunako utalii, utalii ni mojawapo ya ajira muhimu nchini Tanzania, inatuingiza fedha za kigeni, tukapata kununua mali ghafi za kijamii. Lakini najiuliza ndani ya Tanzania yetu utalii uliokuwepo, hawa mashefu, ina maana tunajiuliza kwa nini wako Kenya, Uganda, Msumbiji ndio wanaofanya kazi za ushefu ndani ya hii Tanzania yetu, na utalii ni wetu. Inaonekana kwamba sisi hiyo elimu ya ushefu je, hatuna? Hilo la pili. Lakini la tatu, kunako huu uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni uchumi ambao ni mzuri, hususan umepigwa sera sana na kutangazwa sana na chama changu cha NCCR Mageuzi. Lakini najiuliza kwa nini hatuweki mipaka madhubuti? Mameli yanatoka nje yanavua tu ovyo masamaki kwa wingi, lakini sisi wenyewe hata wale samaki wa minofu hatuwezi kuwala, wenzetu wanavua huko na kuwekewa mikakati maalum haipo. Sasa ninaomba kwetu Mheshimiwa Waziri, kwa hili tuwekeni mikakati maalum, kwa sababu hii ni dira ya 2050. Ina maana tunapoweka ile mikazo, wenzetu hawatokuja kutuvulia samaki wetu kihivyo. Sisi wenyewe ndo tunahitajika kwamba wale samaki tuwale, huo ndo uchumi wetu wa bluu, na tuwapatia fedha za kigeni sisi wenyewe. Asanteni.
Kengele yako, asante sana. Meza ingine.
Asalamu alaykum. Mimi naitwa Mohamed Masud Rashid, katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma. Mheshimiwa Waziri, mimi naipongeza sana.
Utatuambia kama mambo tumeweka kwenye dira au tumeyakosa, hiyo utatueleza.
Naam.
Karibu daktari, karibu, karibu. Endelea.
Naipongeza dira, ina mwelekeo mzuri, lakini nimepata mashaka kidogo kutokana na historia ya nyuma ya mambo yetu tunaofanya sisi Watanzania. Watanzania ni wazuri kutunga sheria, kutunga kila kitu, kufanya mambo yetu. Wasiwasi wangu naungana na Profesa Lipumba aliposema utekelezaji. Utekelezaji sisi ndio hatuko sawa sawa. Tuangalie katiba yetu tulipotengeneza, hatukumaliza, na sasa humu imetajwa katiba, imetajwa demokrasia. Lakini Mheshimiwa Waziri, unaona huu umma ulioko hapa umetulia kimya, na nimeangalia baada ya sisi kuwasili hapa, tukaenda chumba fulani kule tukashiba ubwabwa. Ubwabwa. Sasa tunajikita kwenye huduma za jamii. Dira hii haijaeleza. Wazee wetu wanatuambia ukoloni, ukizaliwa tu unapata chakula. Unapata chakula. Dira hii sijaiona. Na chakula haya yote yaliyozungumzwa hapa ni la mwanzo, chakula. Mheshimiwa, sina wasiwasi kwamba ulipozaliwa ulianza kupiga kelele pa ukalia. Unasema kama mimi nakuja hapo duniani. Hakuna aliyekuonyesha ziwa la mama liko wapi. Ulilitafuta wewe mwenyewe, liko hapa, kwa sababu la mwanzo ni chakula. Dira hii haijasema kwamba Mtanzania ndani ya miaka 25 ya mbele lazima apate huduma ya chakula kwanza. Ningeomba kwamba dira hii iseme chakula kwanza.
Ikesha mtoto huyu, kuna mwenzangu alikuwa na mashaka kwamba mama na baba watatoka, wataenda kazini, watamwacha wapi mtoto? Mtoto anakwenda shule anapata chakula. Cha kwanza ni chakula. Akili zetu zote zimetulia kwa sababu tumepata chakula. Sasa mheshimiwa, sitaki kusema sana. Naomba katika dira hii ya miaka 25 mbele itamke wazi wazi katika huduma zake za jamii, kila Mtanzania apate hitaji la chakula kwanza.
Asante sana, kengele yako hiyo.
Jingine katika huduma hii, Si yangu hiyo.
Mwenyekiti, kengele yako hiyo. Katibu mkuu.
Katika huduma hii mheshimiwa, tuache kuuziana maiti. Kila mgonjwa apate chakula na maiti hadaiwi. Asante sana.
Asante, asante sana kwa mchango wako. Chama kingine hapo?
Asante sana. Naitwa Costa Jimmy Kibonde, ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Makini. Awali ya yote, ili nitendee vema nafsi yangu, nimeona niwe na wajibu wa kuongea. Kwanza napenda kuwapongeza sana wataalamu walioandika huu mpango mzima wa dira, kwa sababu wamekitendea haki chama cha Makini. Kwa nini wamekitendea haki chama cha Makini? Tulikuwa tunajaribu kufuatilia ukurasa mmoja badala mwingine, na tukawa tunafananisha na yale maoni ambayo sisi kama chama tulikabidhi kwa tume ya dira. Tumebaini ya kwamba wamechukua maoni yetu kwa hali ya juu. Maoni yetu ni mengi sana ambayo tumepita kila kifungu, tumeona kuna maoni yetu. Hivyo basi tumeona tuna budi ya kuwapongeza sana wataalamu wakiongoza na dadangu Asha Rose Migiro. Shukrani hizi na pongezi hizi zinatoka chama cha Makini, nazifikisha kwako mimi mwenyekiti wa chama cha Makini Costa Jimmy Kibonde. Dawati la ufundi vijana, na kupongezeni sana, nawapa kongole. Hivyo basi tulikuwa tunahitaji ufafanuzi kidogo tu. Sasa katibu mkuu, naomba sogea kidogo ili kwa kuna wasigeuke. Sogea kidogo ili utoe hilo la ufafanuzi kidogo, ili tusi contradict wa jamaa. Huyu ndio katibu mkuu wangu taifa. Kwa kuna ufafanuzi kidogo anaweza kumalizia.
Asante chairman. Mheshimiwa Waziri,
wajanja jamaa wamegawana.
Katika ukurasa wa 29 kuna neno pale limeandikwa ardhi oevu. Mimi ni Mswahili wa Kizanzibari. Sasa nimejaribu kuangalia kwenye kamusi sijaona, na hii dira inaenda kwa Tanzania. Kwa hivyo tunaomba ufafanuzi wa hilo neno ardhi oevu. Lakini vile vile nilikuwa najiuliza, wakati unatoa hotuba yako fupi ulisema Tanzania ni kitovu cha Kiswahili na hii dira imeandaliwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini katika ukurasa wa 37 pia nilishangazwa kuona imeandikwa, naomba ninukuu B.
Sema tena.
Naomba ninukuu B, hiyo imesema kitovu cha kikanda cha maendeleo ya teknolojia ambacho kitatumia teknolojia zinazoibukia ikiwa ni pamoja na akili under blockchain, Internet of Things. Lakini kaendelea na Kiswahili. Hasa nashangaa kwa nini tukatia hili neno, tukatohoa hili neno la Kiingereza. Je, neno hili halina Kiswahili chake? Na hii dira ni ya Tanzania. Kwa hivyo na hili pia naomba kama chama tunaomba ufafanuzi. Asante sana.
Asante sana. Chama kingine tumkaribishe, tumtambulishe kwa niaba msajili Bwana John Mrema, mwakilishi wa Chadema. Pata utambulisho wa jukwaa lilofika. Karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Tulitoa taarifa mapema.
Alituambia msajili.
Tuna vikao vya kamati kuu vinaendelea. Kwa hiyo niombe radhi kwa kuchelewa, lakini tulitoa taarifa. Moja, niwape tume pole kwa msiba mkubwa uliowapata. Na nitaanzia hapo.
Sababu mara ya mwisho nilipokutana na katibu mtendaji aliyeondoka Bwana Mafuru, nilimshauri jambo moja. Nilimuuliza, hii dira ni ya Gen Z, hivi tume imeshirikishaje kizazi hiki? Na nikamwambia tume iweke utaratibu wanapokwenda kwenye mikoa wachague shule za aina mbili, hizi zinazoitwa academy na hizi za kawaida, waende wawaulize tu wanataka nini katika taifa, kwa sababu ukweli ni kwamba 2050 ni dira yao na wana mawazo mengi tu. Wale wazazi tulioko hapa wenye watoto, hizi simu mnafahamu watoto wetu walivyo watundu kuliko sisi. Jiulize walijifunzia chuo gani, hata TV. Kwa hiyo tume ifanye utaratibu wa kutaka kupata mawazo yao, wanataka Tanzania ya aina gani, kwa sababu ni Tanzania yao. Sasa kama limetekelezwa sijui. Jambo la pili ni kuhusu, nimeona kwenye dira Tanzania kuwa mzalishaji top 10 ya wazalishaji wa chakula. Lakini kama taifa tungeshauri tufanye uamuzi, tuzalishe, tuamue mazao ya kimkakati. Hatuwezi kuzalisha kila kitu. Kuna andiko moja liliwahi kuandikwa na Japani jinsi ya kutumia bonde la Igunga kuzalisha mpunga. Tanzania tuna mabonde mengi, tunaweza tukaamua tunataka kuwa wazalishaji wa mpunga. Kwa hiyo tukaamua mazao baadhi, tusitake kuzalisha kila kitu, hatutafika. Jambo la tatu ni kufikiria kama taifa, hivi ni kwa nini hatutaki kuvuta mitaji ije hapa kwa kuanzisha baadhi ya maeneo yetu na haswa visiwa, tukaanzisha maeneo yakawa tax haven. Mnafahamu duniani kuna maeneo ambayo hayatozwi kodi na ndiko watu wanapeleka mitaji yao, fedha nyingi zinawekwa. Na sisi tunapendekeza kisiwa kama cha Mafia kiwe tax haven kwa lengo tu la kuingiza fedha nchini, tutazitumia kwenye mabenki yetu, watu watapata mikopo, na kwa sababu dunia ndiko inakoelekea, tufanye hivyo na dira ielekeze hivyo ili tupate kuvuta mitaji. Inawezekana watu wakadhani ni pesa za watu wameiba huko, lakini sisi lengo letu ni kuwa na fedha nyingi, mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa. Na la mwisho ni kuhusu digital economy. Hii dira ni ya 2050. Uchumi wa dunia unakoelekea ni huko. Dira yetu lazima ituonyeshe tunakwendaje kukabiliana na digital economy. Na niwakumbushe tu vyombo vya habari, haswa magazeti, nashukuru namalizia, zilipoanza kuja uandishi wa kimtandao, magazeti mengi duniani yaliendelea kuwa traditional, lakini leo yamepitwa kwa sababu hayakujiandaa. Sisi kama taifa tusione kwamba digital economy haitatufikia, ndiko dunia inakoelekea. Kwa hiyo ningeshauri dira iwe very clear kwenye digital economy. Elimu, tuamue lugha ya kufundishia. Taifa hili huwa tuna aibu ya kufanya uamuzi kuhusu lugha ya kufundishia. Tunataka watoto wetu wakakompiti na dunia, lakini hatujui Kiswahili vizuri, hatujui Kiingereza vizuri, tuko hybrid. Kwa hiyo unakuta mtoto anamaliza shule hajui Kiingereza wala hajui Kiswahili. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, asante.
Asante sana. Kuna chama kimebaki? Meza gani? Kuna hii meza hapa. Meza unaona amekaa na wataalamu nilikuwa sijaona. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Jina langu naitwa Rashid Lai, kiongozi Lai, Ni katibu mkuu wa chama cha AFP. Mheshimiwa Waziri, mimi niungane na walioshauri kwamba dira hii lazima iundwe sheria kwa ajili ya kufanya utekelezaji ambao utakuwa ni kwenye mfumo uliopangwa na Bunge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya tunayoadhimia yatasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Na nashukuru wakati unafungua ukasema Bunge nafikiri litakuwa liko mbioni kwa ajili ya kuunda hiyo sheria kwa ajili ya mpango huu. Mimi nawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wametoa maoni ya kutaka iundwe sheria kwa ajili ya dira hii na mimi nikiwemo. Mheshimiwa Waziri, dira hii ili itekelezwe inahitaji watu, na watu wamegawanyika kwenye makundi kwa maana ya utekelezaji. Hawa ni serikali, ipo inaitwa serikali kuu na ipo inaitwa serikali ya mitaa. Kwenye ibara ya kifungu cha kwanza 3(2) umeeleza pale serikali, yani dira inahitaji serikali za mitaa imara zenye ufanisi. Ni kweli hatuwezi kuwa na dira ambayo itatekelezeka vizuri kama katika eneo la serikali za mitaa hakutakuwa na uimara, lakini pia hakutakuwa na ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu nchi hii tuna vijiji 12,333, lakini tuna mitaa 4269. Sambamba na hiyo tuna vitongoji 64,274. Hii kwa mujibu wa TAMISEMI. Kwa hiyo huku ukitafasiri maana halisi ya serikali kwa mujibu wa katiba ibara ya 6 kifungu kile cha pili kwamba neno serikali maana yake ni pamoja na serikali za mitaa, vitongoji na mtu yeyote aliyoteuliwa kwa ajili ya kutekeleza shughuli ya serikali. Maana yake serikali kubwa zaidi, kundi kubwa zaidi la serikali lipo kwenye ngazi za serikali za mitaa. Sasa umeeleza hapa kwenye wanasema kwenye nini? Kwenye matarajio ya hii kuwa na serikali ya mitaa imara. Umesema hapa matarajio yetu ni kuwa na mfumo ulio wazi na wenye ufanisi wa kukusanya na kugawana rasilimali fedha kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Sasa ukiangalia tafasiri nzuri ya maneno haya na uhalisia wa hali halisi ilivyo, lazima sheria tunahitaji kuweka udhibiti wa kufanyika maamuzi ambayo serikali kuu kuingilia katika maamuzi kwenye serikali ya mitaa, lakini pia serikali ya mitaa kuto kunufaika na rasilimali ya mgawanyo kama ulivyoeleza hapa mbele, kuhakikisha kuwa kunakuwa na mgawanyo wa kuzingatia mizania ya kimkoa. Mheshimiwa Waziri, tukumbuke tu kwamba kule nyuma kabla ya hii 2020 serikali za mitaa zilikuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Tulikuwa tunaita wizara ya nini, TAMISEMI, ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini tumebadili sasa tunaita ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Maana yake nini? Mtazamo wangu mimi sasa, maana yake ni kwamba ule ugatuzi wa madaraka ya serikali za mitaa kutoka kwenye ngazi ile ya mitaa sasa haupo tena. Maana yake serikali ya mitaa sasa iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo ile hali ya maamuzi huru katika maeneo yao ya mitaa hayapo tena. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunaunda hii sheria kuweka msingi kwamba lazima ibaki hivyo, kwamba kuwe na hiyo serikali kuu kama ilivyo, lakini ile serikali ya mitaa pia nayo iwe kama ilivyo. Ilivyo sasa, ile serikali ya mitaa nguvu yake imepolwa. Na ndio maana unakuta katika utawala wa ile 2015 kulikuja kitu fulani wanasema nini ile biashara ndogo ndogo, machinga. Tukatengeneza kitambulisho ambacho kikaenda kupora zile rasilimali, makusanyo yote kwenye ngazi za serikali za mitaa zikawa haipo tena. Kwa hiyo kule kwenye halmashauri hakukuwa na makusanyo tena, ule mgawanyo ukawa haupo tena, kwa sababu mtu analipa huo ushuru wa shilingi 20,000 ya kile kitambulisho inakwenda moja kwa moja serikali kuu. Kwa hiyo kama tutaunda mpango wa hii dira alafu tukakosa kuiwekea sheria, atakuja mtu mwingine atafanya atakachofanya, maana halisi inaweza ikapotea. Nakushukuru sana, asante.
Asante sana. Asante sana. Chama kinachofuata hapo? Sasa kama ni chama hicho tuna changamoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namalizia, hakuna tena mtu mwingine.
Tulikubaliana kwamba ni Haya, malizia mwenyekiti, malizia.
Namalizia mimi.
Nakupa special consideration.
Na kwa sababu Tanzania imefika mpaka Pemba, basi ni vizuri ukaelewa kwamba na sisi wa Pemba tunafurahia hii dira.
Asante.
Ingalikuwa meli tungesema GPS. Meli inaenda na GPS, lakini hii ni dira ambayo hupanga maendeleo yake ya kimkakati. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi ningeshauri hii dira Iwe na interval. Kila ikifika miaka 10 tunaangalia lipi limefanyika vizuri na lipi tumekosea, ili tukitia gia tunaondoa yale machafu, tunaelekea. Kwa sababu nchi za wenzetu huwa wanapanga bajeti ya barabara kila baada ya miaka 30. Wanapanga bajeti ya barabara zao miaka 30, 30, 30. Sasa sisi kila siku tunakuwa tunatengeneza barabara kwa sababu hatuna dira. Lakini tukiwa na utaratibu wa kupanga dira, basi itakuwa tunakwenda na interval. Tukifika katikati ya miaka 10 tunatizama tulichokipata. Lakini pia mheshimiwa, katika kuendeza maelezo yako, mimi ningesema tu kwamba dira kubwa na mpango mkubwa ambao utaifanya Tanzania kufanikiwa kupiga hatua za kimaendeleo, kwanza ni kumjali Mtanzania mwenyewe kwa kupata kula na akashiba, akawa na uwezo wa kufikiri na kuweza kufanya kazi. Mheshimiwa, ikiwa Watanzania hawashibi, hii dira itakuwa iko angani, haileti faida yoyote katika nchi yetu. La pili, Mheshimiwa Waziri, dira hii iangalie zaidi vijana ambao kwa sasa ndio nguvu kazi na tegemeo letu la kujenga taifa letu ili kupata wataalamu mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri sasa mikopo ya kusomesha vijana iongezwe maradufu zaidi ili wataalamu wawe wanazaliwa Tanzania baada ya kuagiza nje. Lakini la tatu ni kuwapa nafasi wanawake wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanapokwenda hospitali vitu vyote vinavyohusiana na kuzaa wanapata bure. Hiyo iwe ndio dira yetu, badili ya kununua akachukua mpira, akachukua pamba, akachukua nini, anakwenda nayo mkobani. Tuwe na utaratibu wa kuwatunza hawa kina mama, kwa sababu hii ndio refinery inazozalisha Watanzania. Mheshimiwa, asante.
Asante sana mwenyekiti. Ndio maana pia kwenye mkutano huu tulibidi tuanze na chakula ili kupata nguvu. Kuna chama kimebaki? Basi nadhani tumemaliza meza zote. Sio lazima wachangie kama hawana tulipita hii meza mheshimiwa. Sasa itakuwa changamoto tukianza kurudi nyuma tena. Andika tutapokea, au sio? Tunashukuru sana. Ndugu No, hata hapa hapa wataalamu wangu hapo, Dr. Migiro yuko hapa. Mtawasiliana awape namna ya kufikisha maoni hayo. Sasa kabla sijaendelea na kuhitimisha, nimkaribishe mwenyekiti wa timu hii aseme machache kwa nia ya kushukuru tu, alafu tutaendelea. Mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo Mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Stanislaus Nyongo, ndugu msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Justice Mutungi, ndugu kaimu katibu mtendaji wa tume, viongozi wote wa tume mlioko hapa, watendaji na kamati ya wataalamu. Mheshimiwa Waziri, naomba niungane nawe kuwashukuru ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu kutoka vyama vya siasa ambao wamehudhuria alasiri hii ya leo. La kutia moyo sana ni kwamba vyama karibu vyote, sina orodha yao, lakini vingi vimewakilishwa hapa. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwanza, pamoja na muda mfupi ambao notisi hii imekufikieni, mmetoa umuhimu wa pekee kwa dira hii. Mara ya mwisho tulipokutana mlijitokeza kwa wingi kama mlivyojitokeza leo, mlitoa mawazo mengi ambayo Mheshimiwa Waziri ameyataja hapa, yote yale ambayo mliyazungumza, yako ambayo mliyakazia leo, lakini sisi kama timu ya wataalamu na wenzangu wako pale tunapata faraja kubwa sana kuona kwamba mmeridhika kwa kiasi kikubwa na jinsi ambavyo tumeingiza maoni yenu mengi.
Lakini sote tunajua hakuna kitu kilicho kamili. Leo mmetuongezea na yale mliotuongezea leo tutayafanyia kazi. Tumepewa fursa hapa ya kupokea maoni ya uhakiki kwa maandishi. Sisi tuko tayari kuyapokea. Tutakupeni anwani yetu ya barua pepe ili tuyapokee kwa namna ambavyo nyinyi mtakuwa mmeandika. Tunachoomba ni kwamba muda tulionao sio mrefu wa kufanya uhakiki huu. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunatakiwa kwenye tarehe 18 Januari tukamilishe, lakini sio tukamilishe kupokea, tukamilishe kuwa sasa tumeandaa waraka ule kikamilifu. Kwa hivyo sisi tutaomba, tutakupeni barua pepe, vijana wetu wapo watapitisha kwenye meza anwani yetu ya barua pepe ili tupate maoni hayo. Tunaomba mtufikishie salamu zetu za shukrani kwa viongozi ambao leo hawakuweza kufika hapa, lakini ninyi mmewakilisha. Kwa kweli tumepata moyo sana, na imeonyesha kwamba katika masuala makubwa ya msingi ya kitaifa tuko pamoja. Tunaweza kuwa na mtizamo tofauti, tunaweza kuwa vyama tofauti, lakini masuala ya msingi tuko pamoja, na hili ni kubwa sana, na hasa kwa dira hii. Mara ya mwisho, Mheshimiwa Waziri, tulipata jambo moja kubwa lilisemwa wakati ule, na nakumbuka, nisingependa kutaja nikawa nimekosea, lakini lilitoka kwa kiongozi mmoja, aidha katibu mkuu au naibu katibu mkuu, akisema sasa, na akaungwa mkono na wengine, kwamba dira hii ibebwe katika ilani za vyama. Na hilo linakwenda sambamba na lile ambalo mmelisema ndugu viongozi, kwamba dira iwekewe kinga ya kisheria. Tayari Mheshimiwa Waziri ametueleza hapa kwamba itafikishwa bungeni. Wengine wenu mmezungumzia swala la kuwekwa kwenye katiba. Yote hii ni kusema kwamba tunataka kinga madhubuti. Sasa kinga madhubuti ya kisheria inakuja, lakini tutapenda kinga ya pili iwe ni ninyi kuangalia mambo haya makuu kwenye ilani zenu za vyama. Hapo tutakuwa tumeweka kinga nzuri sana. Mheshimiwa Waziri, naomba sasa niseme kwamba tunatoa rasmi shukurani zetu za dhati, moja. La pili, tutafurahi sana kupata maandishi kutoka kwenu, na kwa maana hiyo naomba niishie hapa ili ratiba iendelee kwa utaratibu uliowekwa. Asanteni ndugu viongozi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Jaji Msajili wa Vyama vya Siasa, viongozi wetu wa Tume ya Mipango, viongozi wenzangu wa vyama vya siasa mbalimbali, mabibi na mabwana, nihitimishe kwa mambo machache tu. La kwanza ni kuwashukuru sana kwa michango ambayo mmeitoa, na hususan pale ambapo kwa kiasi kubwa mmeridhia kwamba rasimu hii imeweza kubeba mambo mengi ambayo mliyasema na ambao Watanzania waliyasema. Hilo limetutia moyo kwamba tupo katika njia sahihi na maeneo ambayo mmeyapendekeza ya ziada yatazingatiwa, na mimi nimeyanoti hapa, yapo kwa kweli mambo ambayo mmeyasema ni ya maana sana, ni muhimu tukaweza kuyazingatia katika rasimu ya pili ambayo itatoka. Jambo la pili,